Sana Makarina.
Aya, leo niko naoma, sina maneno mingi. Bishops wetu, chairman wetu, governor na Simba MP wetu wale wanatusimamia. Mimi ndio naitwa Mike Makarina, na Mike Makarina ambaye haogopangi. Sisi kitu ile tunapenda na ile imefanya nikuje kwako chairman, ni vile umeshikanisha mlima. Mlima iko pamoja. Na mtu asikuje awaambie mlima haiko pamoja. Mlima iko pamoja nyuma ya chairman. Hiyo ingine ni bure kabisa. Kwani kuna mwingine mnatambua nyinyi? Mnatambua mtu mwingine? Sisi tuko nyuma yako bwana. Na hakuna kesi tena utakuwa na kesi kwa hii serikali. Ndio hana kazi tena. Wakili wako ni Makarina sasa. Kwa sababu yule alikuwa anakuletea makesi out. Kwani kesi itatoka wapi tena Kururia? Tunaomba kazi yetu sasa. Na naomba nyinyi watu wa Laikipia, watu wa Meru, tumekuja watu karibu gari mbili kutoka Meru. Wote wako hapa. Mpaka MP wako kwa barabara wanakuja kwa chairman. Chairman ni nani? Simba. Hawakuji kwa mtu ovyo ovyo. Na mimi siendangi kwa mtu hivi hivi. Niko nyuma yako na tuko nyuma yako. Ndio unaona Deputy President Kithure Kindiki anakaa akipiga simu, anauliza wale MCA, Makarina amefika, mumefika, ambieni ndovu niko nyuma yake na hata waitishwa na mtu. President mwenyewe alisema kama kuna kamtu kanaweza tisha chairman tena ngwe. Kwa hivyo vijana tufanye kazi, tuko ndani ya serikali. Hebu nionyesheni kwa mikono. Kwa mkono. Ndio bwana ndio nena wewe. Sasa kitu ile itatufanya tuwe na nguvu. Na hata gavana wetu tunakuheshimu sana. Na kuna kitu nitafanya ya heshima. Kwa niaba ya chairman, panga siku ile mimi nakuja kwako, nitaleta wheelchair 50 kutoka kwa Abena. Mimi ndio mwenye Abena. Abena ndio inauza vitu ya walemavu, ndio inauza drivers na hizo vitu zote. Kwa heshima ile nimeona umepea chairman, nitatoa wheelchair 50. Pokaa nyuma ya huyu mtu huyu, mnaona huyu. Si unaona mzee ameenda? Si ametuachia Simba? Ni wangapi wanasema tukae nyuma ya chairman ndio atunge mama akule, mzee akule, yule mwingine naye akule bwana. Ndio unaona mimi mlemavu karibu nisimame leo nikikuona vile umefurahi bwana.
Asante.
Na karibu nifunge kazi, hakuna mlemavu mwingine ataongea, usiseme asanti. Mimi ndio nafunga kazi ya walemavu wale wanatembelea chini kama nyoka. Saa hii sijapea hata bishop zawadi yake na unasema asanti. Na wale wote wameongea hapa, hakuna mwenye amekumbuka bishop. Bishop, mimi nitachukua namba yako, sadaka naweka sadaka mnono, ile ni uliweka, uliombea watu wale, uliambia wasimame, na mimi sisimamangi. So naweka yangu waombea hata wale wako kwa wheelchair. Kwa hivyo mimi ile kitu imenileta hapa, nikimalizia ndio nipee wale wengine. Naona Mheshimiwa Kururia yuko, naona Deputy Governor rafiki wangu yuko hapa na anafaa aongee. Mimi nataka tuongee na kauli moja, kwa sababu chairman already ametushikanisha sisi. Sisi tunakuanga tumeshikana hivi. Hata wale wanasemanga hatujashikana sijui ni nani. Kusema ukweli, sisi huwa tumeshikana. Si ni kusumbuliwa huwa tunasumbuliwa. Na chairman akiwa hapo na hatusumbuliwi, si tutasonga. Kama sisi tunasemanga wewe chairman ni mtoto wa Meru na hakuna mtu anatutisha. Sasa nataka nimalizie nikisema ni wangapi wananiambia Nikienda niambia Kindiki aendelee kushikilia hapo hapo na ashikilie chairman wetu, tusonge mbele. Nionyesheni mkono ya Kindiki, nionyeshe mkono ya president wetu. Kwa hivyo hakuna Safaricom imeuzwa, na hata ikiuzwa tupewe hata sisi tukule. Watu wameishi kukula kama hatukuli. Iuzwe, iuzwe bwana, uza. Asante, asante, nimekubali.
Asante, asante.
Asante, asante. Hiyo ingine ni wewe uniletee namba ya bishop na ya wale watoto waliimba hapa, na James takupeleka kakazi na 50,000 ya huyo mtoto unapeleka India kwa niaba ya chairman. Asanteni, Mungu awabariki. Na tukipatana hivyo, si msumbuange chairman, muwe mnanipigia hivyo hivyo. Chairman, kutoka siku ile tuliongea na wewe pale, uliza vijana, hakuna kijana ushikwa, hata kama ni Nakuru, mi hupiga gari naenda namtoa mara moja, kwa sababu wewe ni amri yako, na kama mtu kakinigusa unakaambia ngwe, ukisema ni mlemavu, niko na ndovu hapa, ndugu nyinyi.
Asante. Haya, asanteni. Wapi makofi yake jameni? Asanteni sana. Haya, tumpe makofi jameni. Asanteni sana. Tuko pamoja, tunaendelea vizuri. Kule mnatupata vizuri, hebu weka mkono.